Jambo ni gumu sana na sidhani kama litawezekana. Au wewe ulione hilo?
Hilo ndio tatizo lenu wanawake. Mkishirikishwa jambo mnalitia ugumu, msiposhirikishwa mnasema mnatengwa. Yaani najuta kukwambia. Yaani bora ili jambo ningelifanya mwenyewe.
Najua unajiona uko sawa na hutaki hata kushirikishwa chochote kile. Ila mimi mkeo nakutahadharisha. Hilo jambo ni la hatari.
Sasa hapo kwenye hatari hapo kwenye hatari. Hatari yoyote ndio inaleta manufaa kwenye dunia. Nikupe mfano tu. Unaambiwa transformer ni hatari, usikae chini ya transformer, kuna hatari. Lakini transformer ndio linasambaza umeme na jamii inakuwa salama. Bado haitoshi, mwanamke akiwa katika siku zake za hatari ndo anapata mimba. Sasa mimi sioni sababu ya kuiogopa hatari.
Sawa bwana, nakujua wewe mzee wa kuvurugiza maneno. Mimi sina cha kusema tena. Tumsubiri tu muhusika basi.
Na hata yule naye akija hapa atafuata sheria. Hakuna hata mtu mmoja alikopo juu ya sheria yangu.
Oh, TIMBWILI gani sasa?
Yaani sijaona mwanaume wa ajabu kama mume wangu Madebe. Haya, ngoja tuone.
Dakoko,
Niambie.
naona hata ushtuki na changamoto tunazopitia mimi mdogo wako. Uko bize tu na mambo yako, umize hata kichwa.
Sasa mimi nitafanyaje Zena? Hapo cha umuhimu ongee tu na mzee Madebe ajue anakusaidiaje uitoe hiyo mimba. Huo ndio ushauri wangu.
Hivi unajua hata mzee Madebe sijamwambia kama mimi na ujauzito wake. Tena hilo ndo linaniwazisha. Yaani sijui nipambane tu nitoe mwenyewe au sijui nimwambie. Maana kaka akijua nimekwisha mimi.
Kumbe jambo jepesi kiasi hicho. Wewe mfate Madebe na umwambie. Atakachokujibu tutapata pa kuanzia. Maana vinginevyo utakwama. Mimba siku hizi kutoa ni gharama mno. Sijui kama tutaweza.
Sasa usiseme nitafeli, wewe mwenyewe unatakiwa unisaidie. Ila haina shida, mimi nitamfuata nitamwambia.
Fanya hivyo shoga yangu kabla tumbo halijawa kubwa. Si unajua lifichiki kama pembe la ng'ombe.
Sawa.
Mume wangu, acha mimi niende nikamsikilize baba, maana simu yake imenishtua sana, pengine ana jambo la muhimu. Kwa hiyo nilikuwa naomba ruhusa yako.
Sawa mke wangu, we nenda, lakini usisahau kurudi mapema, si unajua leo tuna safari.
Nimekuelewa mume wangu, nitafanya hivyo. Kwa hiyo wewe ubaki salama, na chakula nimeshakuandalia tayari. Kwa hiyo ukisikia njaa utakula. Sawa?
Nashukuru sana mke wangu, salimie baba na mama pia.
Sijali, zimefika. Bye.
Mama Madebe huyo.
Ndio mimi oji, ukisikia mwingine photocopy. Niambie.
Hata mimi naona ila mbwembwe zote hizo maajabu zero.
Yaani umeshaanza kuokwa. Yaani kila siku wewe unajipya tu. Nyinyi watoto wapita msemwe, hamkosi maneno ya kuongea. Haya, leo umekuja na lipi tena?
Mimi sina mengi. Ila wewe mwanamke uliyefundwa ukafundika ukae chini utafakari, unafeli wapi?
Kwa ndugu yangu, mbona leo umenijia na mafumbo? Umeniamkia mimi leo eh?
Aya bwana, sikulazimishi unielewe, ila ukae ukifikiria biashara faida, hakuna mfanya biashara yoyote anayependa hasara. Au nyinyi ndio wale mnaonunua chipsi kavu hamna haja ya mayai? Kwa sababu mayai yenu ya uzazi mnalia chips.
Timbwili, timbwili, timbwili. Timbwili, timbwili, timbwili. Timbwili, timbwili, timbwili. Mtaani kwetu matimbwili yamejazana, madada kutwa kucha kugombania mabwana, wengine wanakopa na biashara hawana. Siku ya kudaiwa timbwili lake ni noma. Upendo wa baba umemponza wake mwana, kaolewa ndoa mbili, huyu baba kweli noma. Baba kati ya mimba mwanafunzi mdogo sana, anaambiwa atoe lakini baba kagoma.
Maliki kijana wangu,
Naam.
mwanangu, mimi na mama yako hapa tuna jambo muhimu sana tunataka tuzungumze na wewe, jambo linahusu maisha yako na mustakabali nzima wa mambo yako wewe. Kijana wangu, unataka kuoa?
Ndiyo baba.
Je, huyo unataka kumuoa unamfahamu vizuri? Au mtoto katoka katika mifupa ya watu wazima wazito kama sisi watu wenye hekima? Au unataka kuvamia tu madunga embe haya ukafate wanawake sijui kutoka huko Kidimbwi, sijui nani Maua, sijui Mibungu?
Wazazi wangu, kusema la ukweli, yule binti mimi simfahamu vizuri.
Ha? Makubwa haya sasa.
Nilimuona tu Instagram amepostiwa na baba yake. Kiukweli yule binti mimi amenivutia sana, na nikashindwa kuzuia hisia zangu. Nikaamua nimfuate baba yake niongee naye, na kwa bahati nzuri baba yake amenikubalia.
Huyu baba yake
Maliki, uko timamu kweli wewe? Umuone mwanamke kwenye mitandao, we ndio umpende? Haya, umempenda uzuri wake na sura yake, kama tabia yake mbovu, umeshamuoa, ushamleta humu ndani, utamrudisha nyumbani kwao?
Mama, mimi nimempenda jinsi alivyo. Kuhusu tabia tutavumiliana na kurekebishana ndani ya ndoa. Na wazazi wangu mimi nisiwafiche. Endapo mkinikatalia mimi nisimuoe huyu binti, sitoweza kuoa mwanamke mwingine yoyote yule mpaka naingia kaburini.
Baba Maliki, umeona mambo haya? Umemuona mwanao?
Maliki.
Mke wangu, nazungumza sasa kama baba. Maliki mwache hao. Mwache achukue hili jukumu, abebe huu mzigo. Atuchokumbana nacho katika maisha yake ya ndoa yoyote, ndo atajua kumbe baba na mama kuna siku walizungumza kama wazazi. Sasa nazungumza mimi kama mume wako, Maja Bey, Majaliwa Bey, Shaksia. Mwache hao. Sisi kubwa kama wazazi tumbariki, tumwombee dua, apate mke mwema, mke mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu, mke ambaye mtoto mstaarabu, anampikia chakula kizuri cha mchana, cha asubuhi, cha usiku. Hiyo ndio la msingi.
Sawa mume wangu, lakini wacha nimsisitizie mimi huyu mwanangu, kosea vyote ila usikosee kuoa.
Ndio.
Maliki, ukikosea kuoa itakula kwako.
Katika maisha haya hakuna kukosea. Watu waliokosea sasa hivi maisha yao magumu sana, mia wanaitafuta, wanatamani wafe, na wakati Mwenyezi Mungu bado anawaambia wajafa walikosea. Mimi baba yako sikukosea wakati huo. Hey, some boy, Maja Bey, Striker Force, wakati huo namtokea mama yako miezi mitatu huyu anapiga kona tu, ananichimba. Lakini vijana wa leo nyinyi mnaamini Instagram, ukiomba namba ya simu tu imeliwa. Sasa hivi maisha yenu si mepesi mepesi, lakini nachokuomba mwanangu, mimi nakupa dua na kubariki. Na tukio la kwanza nataka vijukuu mimi double kibi. Sina hata mjukuu wa kunikerakera akaingia nje room akaisumbua akanitekenya tekenya. Oh baba, na usichelewe. Pana kukosea.
Mimi wazazi wangu labda na watoe hofu. Kila kitu kitakwenda kuwa sawa. Muhimu kwa sasa hivi ni baraka zenu tu.
Umepata. Tushakubariki. Ndio maana nataka mambo yasichelewe chelewe, yawe mepesi baba baba baba. Mwanangu mwenyewe.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika ndoa yako.
Amina, bila amina. Dua mustajaba.
Shoga yangu Ndasa, yani umependeza, umenawiri. So siri mmeo anajua kutunza. Yaani uko tofauti na ulivyokuwa kwa baba yako.
Zena na wewe mwingi wa habari. Mbona mimi najiona niko sawa tu wakati sijaolewa na sasa nilivyoolewa. Mimi najiona niko kawaida. Cha ajabu kipi sasa?
Basi shoga yangu ungejua mimi ninavyoitamani hiyo ndoa. Yaani leo kesho natamani niolewe. Tena sipati picha harusi yangu itakavyokuwa pambe. Kama najiona.
Hey, wewe mbona unaongea maneno makubwa hivyo na wewe bado mtoto mdogo? Na isitoshe wewe bado mwanafunzi. Zingatia masomo yako. Unajua sisi wenzio tulishindwa kusoma, mwisho siku tukaangukia kwenye ndoa. Lakini wewe mdogo wangu, nafasi bado unayo, pambania kesho yako.
He, shoga, maisha kuchagua upo. Kwanza mimi sina nyota ya kusoma, na nyota ya godoro kulaliwa tu. Alafu elimu nilionayo inatosha. Kwanza najua kutuma message, najua kuhesabu pesa na kupata maelezo ya guest niingie chumba namba ngapi. Sasa niendelee kusoma ili nigundue nini?
Zena, hivyo mtoto unakuongea maneno makali kama hayo kweli? He, ama kweli dunia imeisha. Yaani mdogo hajulikani, mkubwa hajulikani. Jamani.
Tena ishia hapo hapo. Mimi sio mdogo, upo. Kwanza nabeba mizigo mikubwa zaidi ya baba yako. Jiangalie nisije nikawa mama yako pia.
Mtaani kwetu matimbwili yamejazana, madada kutwa kucha kugombania mabwana.
Yeah. Ama kweli dunia ya ulimwengu shujaa. Zena.
Karibu. Karibu shoga yangu.
Jessica, udugu wangu vipi?
Safi.
Vipi, ndio naenda kwenye marejesho?
Ndio, kwani wewe uendi?
Yaani hapa nipo hata sielewi. Jana Doligumba kanikopa. Nimeenda nimemkosa. Yaani hapa hata sielewi, nimechanganyikiwa hivi.
Pole shoga yangu, na umezidi. Unakuwa kama mtu wa mjini, unaje kwa mkopo? Kuwa kama mimi shoga yangu. Mimi simvulii mwanaume nguo bila kunipa hela yangu. Nipe nikupe. Upo shoga yangu?
Sasa ningefanyaje? Yaani Dole Gumba ni bwana wangu, japokuwa namuuziaga hivyo hivyo siku moja, ila hajawahi kunidhulumu. Itakuwa labda kapata dharura tu.
Kwa hiyo tunafanyaje udugu wangu?
Yaani hata sielewi na yule mwalimu alivyo mkali.
Usijali udugu wangu, mimi nitakusaidia, nitakukopesha hela ila kwa masharti. Si unajua domo langu lilivyo? Nakukopesha hela jioni. Jioni. Jua lijazama, nataka hela yangu.
Hata usijali udugu wangu, hata sitokuangusha. Yaani kwanza utakuwa mwenye stiri hatari.
Usijali ndugu wangu, maana aibu yako wewe ndio aibu yangu mimi. Ukiumbuka wewe nimeumbuka mimi. Si unajua tunavyofanyaga mashauzi.
Asante maana.
Mimi ndo nishamaliza hapo, tuondoke udugu wangu.
Wengine wanakopa na biashara hawana, siku ya kudaiwa timbwili lake ni noma. Upendo wa baba umemponza wake.
Si watu shogangu, ni muda mrefu hujaja darasani. We kazi yako ni kutuma tu marejesho. Mwalimu analalamika, alafu nataka kuchukua mkopo mwingine. Huoni kama unajitilia ugumu?
Nimekuelewa shoga yangu, na nakuahidi wiki ijayo nitakuwa nahudhuria darasani. Natamani sana kuja darasani, ila mimi waga sipendi kugombana na watu. Kama unavyojua dada mtaa huu wamejawa maneno ya kiburi, dharau, mipasho. Eh? Hivyo ndio vinanifanya mimi mpaka nisihudhurie darasani. Da.
Hata siku moja usiwe muoga wa kuogopa maneno ya watu. Hebu fuata misingi yako ya maisha. Unaogopa watu, watu watakupeleka wapi?
Sawa, nimekuelewa. Nitakuwa nakuja darasani kama zamani.
Mwanangu, mimi nimekuita hapa, kuna jambo mahusus nataka tuzungumze.
Sawa baba, nakusikiliza.
Ni jambo gumu kidogo kuingia akilini, lakini pia ni jambo la kushangaza hata kwa jamii. Ila mimi ninachokihitaji wewe ulifanye hivyo hivyo.
Jambo gani hilo? Mbona kama unanitisha?
Mimi bwana sipendezewi na mustakabali wa maisha yenu ya ndoa mnavyoishi. Kwa sababu mwanangu, tangu uolewe baba mkwe hata siku moja hajawahi kunitumia hata shilingi 10,000. Eh? Haya basi hela hana. Hata sikukuu kuchanga changa kunitumia hela ninunue hata kikanzu. Eh? Bado haitoshi, ninyi ndo kila kukicha mnafanya kazi ya kuniomba mimi hela. Sasa hiyo ndoa mwanangu haupo gerezani.
Mbona umeongea maneno mazito hivyo? Lakini pia huko ni kumkufuru Mungu. Ndiyo, mume wangu hana pesa, lakini mbona anajitahidi kadiri ya uwezo wake kupambana usiku na mchana, angalau mkono uende kinywani. Lakini pia jambo la kukosa au kupata, hiyo ni mipango ya Mungu baba. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Hayo ni maneno ya wahenga, tena ni watu walioshindwa. Na semi hizi wanazitumia mara nyingi wale watu walioshindwa. Wala zisikutawale mwanangu. Sasa wewe mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Haya, mtu ushamnyonga haki yake unampaje? Eh? Inatakiwa umuite kwanza, umsikilize, ajitetee ndio umnyonge kipindi ushampa haki yake. Sasa wewe unamnyonga kwanza alafu umpe haki yake. Yaani unaleta habari za mtu amekufa unapeleka shada ya maua aliyakuwa hayawezi hata kuyanusa. Mimi bwana nisikilize. Mimi nilichofikiria na kitu nilichokiona ambacho kitanusuru hali nzuri ya ndoa yako ni wewe kuolewa na mwanaume mwingine.
Baba, niolewe?
Mwanangu, mimi nimekuita hapa, kuna jambo mahusus nataka tuzungumze.
Sawa baba, nakusikiliza.
Ni jambo gumu kidogo kuingia akilini, lakini pia ni jambo la kushangaza hata kwa jamii. Ila mimi ninachokihitaji wewe ulifanye hivyo hivyo.
Jambo gani hilo? Mbona kama unanitisha?
Mimi bwana sipendezewi na mustakabali wa maisha yenu ya ndoa mnavyoishi.
Kwa sababu mwanangu, tangu uolewe baba mkwe hata siku moja hajawahi kunitumia hata shilingi 10,000. Haya basi, hela hana. Hata sikukuu kuchanga changa kunitumia hela ninunue hata kikanzu. Bado haitoshi, ninyi ndo kila kukicha mnafanya kazi ya kuniomba mimi hela. Sasa hiyo ndoa mwanangu haupo gerezani?
Baba, umeongea maneno mazito hivyo. Lakini pia huko ni kumkufuru Mungu. Ndiyo, mume wangu hana pesa. Lakini mbona anajitahidi kadiri ya uwezo wake kupambana usiku na mchana angalau mkono uende kinywani. Lakini pia jambo la kukosa au kupata, hiyo ni mipango ya Mungu baba. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Hayo ni maneno ya wahenga, tena ni watu walioshindwa. Na semi hizi wanazitumia mara nyingi wale watu walioshindwa. Wala zisikutawale mwanangu. Sasa wewe mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Haya, mtu ushamnyonga haki yake unampaje? Inatakiwa umuite kwanza, umsikilize, ajitetee ndio umnyonge kipindi ushampa haki yake. Sasa wewe unamnyonga kwanza alafu umpe haki yake. Yaani unaleta habari za mtu amekufa unapeleka shada ya maua aliyakuwa hayawezi hata kuyanusa. Mimi bwana nisikilize. Mimi nilichofikiria na kitu nilichokiona ambacho kitanusuru hali nzuri ya ndoa yako ni wewe kuolewa na mwanaume mwingine.
Baba, niolewe?
Ndio. Hapo hakuna cha kushangaza hapo. Mimi kama baba yako niliyobaki nimeona jambo zuri ni wewe kuolewa na mwanaume mwingine. Na mwanamume nimeshampata.
Sasa baba, huko ni kumkosea mwanangu. Nitawezaje kuolewa na mwanaume mwingine ili hali unajua kabisa mimi ni mke wa mtu na nampenda mume wangu?
Hakuna linaloshindikana hapo. Kwanza hakuna linaloshindikana chini ya jua. Na kila kitu usisubiri watu waanze ndio wewe ufuate. Vitu vingine unatakiwa uanze wewe, alafu watu wote wafuate. Hili sio jambo la kushangaza mwana. Wewe huoni mwanaume anaoa wake wawili? Tena kuna wanaume wengine wanaoa mpaka wake wanne. Itakuwa wewe kuolewa na wanaume wawili? Na hiyo ndio maana halisi ya neno haki sawa. Wakioa wanne, unaolewa na wanne. Ndio haki sawa sasa hivi. Kwanza mimi hapa sihitaji kujieleza, kwanza kutoa maelezo mengi, yani kama niko mahakamani. Hapa umetaka utaolewa, hukutaka ndio hivyo hivyo.
Shinikizo la wazazi, umeolewa tena wakati wewe upo kwenye ndoa, chanzo cha machozi, moyo kuuma sana, na ndoa zote kuzitia doa.
Kama nilivyokuambia ndugu yangu, wazazi tayari wameshaika baraka zao. Yaani hapo sasa hivi kilichobakia ni wewe tu kwenda kukamilisha ile mipango.
Yaani mimi nikwambie Bwana Maliki, kwenye swala la ushenga, yaani mimi nitaufanya ushenga huu wa jambo la wewe kuoa, nitaufanya kwa uweredi, tena uweredi wenyewe ni mkubwa. Unajua mimi ninachotaka kwamba wewe uhakikishe umeweka mipangilio yako yote sawa, alafu unaniambia mimi nikienda namaliza. Na uzoefu wa hilo jambo
Yaani mimi nipo tayari hata leo. Na sifikiri hapo kama pana ugumu. Yaani muhimu tu kwenda kuambia wazazi, alafu mimi nakuja kuletea mrejesho.
ni hivyo.
Ndio.
Basi tuseme haina shida. Yaani mimi nikupe muda kwamba wewe pangilia mambo alafu uniambie. Yaani wewe utakaponiambia mimi hakuna kikwazo chochote na hakuna wa kukwamisha. Tutafika, nitaliweka sawa, tunafanikiwa. Jambo muhimu tu hilo.
Basi usijali, limeisha. Acha nikaongee na wazazi nakuletea mrejesho.
Kwa hiyo ndio unakwenda huko. Sasa mimi kweli umedhamiria rafiki yangu, lakini nisikatishe tamaa. Mimi nikwambie tu karibu. Yaani nikwambie karibu kwenye ulimwengu wa kulala mbali na nguo. Maana ndoa usisikie. Ndoa? Ndoa usisikie, ni hatari.
Sawa, ila unanitisha kabla sijaingia kunako hilo jambo lenyewe.
Nisikukatishe tamaa, wacha nikupe mkono wa heri.
Sawa bwana.
Mkono wa baraka. Tuko pamoja.
Sawa, nashukuru bwana.
Au sio? Haya.
Basi acha mimi nikaongee na wazazi kwanza.
Haina shida, haina shida.
Haya, sawa.
Kwa kijana kapania. Lakini Mungu atamjalia bwana. Jambo muhimu.
Haya mke wangu, niambie, umeniwekea vizuri ile alkasusu mujarabu?
Mbona tayari imo ndani ya chupa mume wangu, nishakutengenezea. Wajibu wangu naufahamu.
Leo hapa mwendo wa alkasusu mujarrab. Yaani leo mimi ninataka mechi.
Haina shida, mimi si mkeo. Muda wote, wakati wote ukinitaka mkeo nipo. Shida yako nini?
Na mimi sikufichi, nataka nipige lile bao nishangilie kama goli la Kibu Dennis. Kama Pogba. Maana mapenzi yamepungua na leo ninayaona. Shiki
Mapenzi hayajapungua
swadakta.
na wewe unayaona.
Ya salamu, ya salamu, ya salamu. Ah! Albanuni mtoto wa Tanzania. Jamani, kuoa raha jamani.
Sana tena
Mngemwona Majabei mtoto wa Stabei, Shaksia, jini la Kipemba na Taladadi kwa toto la Kitanga, Tanga Tangani jamani. Tanga mapenzi yalozaliwa kwa kina Umi Mwalimu.
mme wangu, yani hamna siku nilofurahi kama leo. Yani mimi nimefurahi Maliki kutaka kuoa.
Mke wangu, hata tabasamu lako naliona mwanangu.
Nimefurahi sana Maliki kutaka kuoa. Maliki kila siku alikuwa anajiona yeye ni mtoto hakui, na nina imani atakapokuwa na mkewe kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Sasa mke wangu, furaha yako unishindi mimi. Unajua mtoto kwa dini yetu akitimia umri wa miaka 18 bare, basi anatakiwa apewe mke, ikizingatiwa afya anayo. Hebu angalia mimi kipindi kile ninavyokuwa ninavyokutokea wewe. Wakati ule handsome boy, Maja Bey, mtoto wa Oysterbay, Shaksia jini la Kipemba. Wakati huo mimi, wakati ule kibaki le juzu, kibaki le didi, fili ati ati ati, Wapemba kuna kiwanya. Lenga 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 le. Wapemba kwa chai, Wapemba kwa chai. Enzi zile mwanangu. Sasa mke wangu, tuache kwanza tuzungumze mustakabali wetu, mambo yetu ya kifamilia yetu yanayohusu mtoto wetu Mariki. Sasa mke wangu, hapo unapozungumza uko swadakta. Swadakta kabisa. Nakwambia hivi, mke wangu, wewe katika maamuzi huwa ukosei hiki kichwa. Sema unachonikera wewe, mdomo wako tu uwezi. Basi. Mara muda mwingine unasema hata hapa stahili kusema. Hilo tu unanipaga mpaka vipresha mimi vasugusu.
Sasa nisipokufanyia
Ti ti. Kama wewe kananigonga ti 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 kwa mineno yako.
sasa mume wangu nsiwe mkali kwa nini? Dar es Salaam nikija kuja kuchukuliwa mume wangu na utu uzima utaenda wapi tena?
Sasa mke wangu, tuache kwanza tuzungumze mustakabali wetu, mambo yetu ya kifamilia yetu yanayohusu mtoto wetu Mariki. Kwa sababu mimi mke wangu kwanza Mariki nataka nimpe mtaji. Mtaji mzito wa kufanya biashara. Sio mtaji anatoka hapa aende Kimanze Chana akachukue mananasi, miogo, mafenesi alete hapo Tandika, au alete stili, au akachukue mbao Iringa, au akachukue ubuyu wa Bobu Isa Unguja. Hapana. Namtafutia biashara yenye talent, yenye kipato, achezee dola, achezee dunguri, dunguri che. Aende Dubai, aende Muscat, Thailand, Afghanistan kule akafanya biashara ndefu. Afatane na wenzio kina Selemdosi, Ali die never dies never dry, akapiga dili.
Upo sahihi mume wangu, maana Maliki tulimdekeza sana. Bora apambane maisha yake, bado tuko hai, akajitegemea huko. Hata Mungu akituchukua atakuwa kishazoea.
Na mke wangu bwana, mambo ya kutaja taja kufa kufa hayana. Wewe kitu kidogo utaja taja kufa, unataja taja kufa. Wewe huwezi kuzungumza vitu vingine bwana mpaka kutaja taja kufa. Ah.
Sasa mume wangu, tutakaa milele sisi, bora tumjenge mapema huyu.
Bwana we kula kutamu we. Mke wangu unataja taja mambo, hebu taja misingi mingine. Ah. Mambo kutaja taja kufa, mimi naogopa kufa. Mimi kwanza ndio mwingine nikienda mazikoni nakaa mbali kabisa.
Mimi hata sijapenda ulichofanya. Na sioni sababu ya wewe kwenda kuongea maneno yote yale. Aya, sasa ushamwambia. Akaenda kumwambia mume wake je? Huoni kama unazidi kuniwekea ugumu kwenye swala langu?
Mimi mwenyewe hata sielewi, nimejikuta nalosoka tu kama nimelishwa usemi. Ila hata sijaona baya kwa sababu sisi pita usemwe na msingi kiuno hatupatani. Kwa hata hizi bifu zetu tu za kawaida za mtaani.
Lakini dada, mambo mengine yanaepukika. Wewe ungekaa kimya ungepungukiwa nini?
Wewe usijikute mama ushauri. Uongee usivuke mipaka, mimi dada yako boya wewe. Kwa hiyo wewe unanielewa. Sasa endelea uone.
Basi Aisha, mimi nimeongea.
Unamuogopa nini?
Sio kumuogopa dada, mambo mengine wewe unaangalia.
Niangalie nini? Kwani mume wake sikakupa mimba kweli?
Kwa kama kanipa ndo kasema nikamwambie mke wake.
Cha uoga wewe. Yaani ikiwezekana mwenyewe unaenda kukaa pale pale, hamna kumuogopa mtu.
Ah, mimi siwezi kukaa pale, mke wake yenyewe mkorofi kama nini.
Mkorofi. Hey, ajaribu kufanya fujo aone. Timbwili lake nafunga mtaa wote huu matarumbeta juu ya mnazi. Famasiala ni?
Tatizo la wazazi umeolewa tena, wakati wewe upo kwenye ndoa. Chanzo cha machozi moyo kuuma sana, na ndoa zote kuzitia doa. Ukiwa mkabaji unatafuta timbwili, we dada changu doa unatafuta timbwili, baba mwenye tamaa unatafuta timbwili, mimba za utotoni unatafuta timbwili, timbwili timbwili leo, ili timbwili jama, timbwili timbwili leo, ona timbwili mama, timbwili timbwili leo, kuna visa na vituko sana, timbwili timbwili leo, muombe Mungu salama, timbwili timbwili leo, ili timbwili jama, timbwili timbwili leo, ona timbwili mama, timbwili timbwili leo, kuna visa na vituko sana, timbwili timbwili leo, muombe Mungu salama.
Unapokuwa mnyonge unazidi kuongeza tatizo. Eh? Kwa nini unakuwa hivyo? Hapo ni kuwa shujaa ili kujua jinsi gani utatatua hilo tatizo. Eh? Mbona unakuwa hivyo? Nikwambie kitu. Unatakiwa uwe shupavu ili ulitatue tatizo. Maana muda umeshaisha, unatakiwa urudi nyumbani kwa mumeo, unajua.
Hivi kwa nini mimi baba mdogo ananifanyia hivi? Au labda kwa sababu mimi sio mwanae wa kumzaa. Hivi kweli mimi ningekuwa mwanae wa damu, angenifanyia haya anayonifanyia? Au labda kwa sababu mimi ni yatima, sina wazazi, na ndio maana anaitumia hii kama fimbo kunichapa. Nimemkosea nini mimi? Baba mdogo nampenda, namheshimu sana, namthamini, namsikiliza na kumtii. Sijawahi kumvunjia heshima hata siku moja. Lakini kwa hili sipo tayari kuolewa na mwanaume mwingine.
Usiseme hivyo. Yaani hata mimi naumia Ndasa anao kukuta. Sema baba yako mdogo haambiliki. Namshauri mara kibao lakini hataki kunisikiliza. Eh? Ninachoambulia mimi tu dharau. Naambulia maneno ya ajabu kabisa. Ndasa, usiseme hivyo, mimi najisikia vibaya pia. Pole.
Sawa, mimi narudi kwangu, narudi kwangu, lakini pia nina uchungu na maumivu moyoni, kwa sababu huo mtihani ni mgumu sana. Ni mtihani ambao binadamu yoyote wa kawaida hawezi kukubali kwa haraka haraka. Mwambie kabisa baba mdogo, ni maisha tu. Kama anatafuta sababu ya mimi kuwa mbali naye ama yeye anitenge mimi, sawa, lakini mimi siwezi kuolewa na mwanaume mwingine tena. Nina mume wangu na nampenda.
We Ndasa, mbona umekuwa hivyo eh? Yaani unanifanyia hasira hadi mimi? Sasa mimi nahusikaje hapo jamani? Makubwa.
Ovyo. Sijapata kuona mwanaume mbabaifu kama wewe. Au kosa langu mimi kukustiri, afu unatuona unatukimbia.
Hivi yake una akili kweli? Kwa mwanaume gani huyu?
Ana kipi haswa kinachokufanya wewe mhurumie usichukue hela yako?
Wenyewe wandele vipi wanangu? Yaani mmenisimamisha hapa kunichamba, mmenisimamisha hapa mnanikejeli, mbona mnanipigia nduru, mnanipigia kelele mwanangu kama mnafukuza mwizi? Mbona mimi siwaelewi?
Auelewi? Utaelewa ninachotaka mimi hela yangu kabla sijakujazia nzi mtaa mzima hapa.
Mwaga kinyesi shoga yangu nzi wajae. Kazoea huyu ndo tabia yake. Ajui sisi watoto wa mjini msingi kiuno.
Kiuno babu.
Wasikilizeni. Mimi ni kama laboratory mjue wanangu. Yaani katika vitu sivipendi mwanangu ni makelele. Kwa msije mkajifanya nyinyi machizi, mimi taila kabisa mwanangu. Nimeoza kabisa mimi na ukota kopo unajua. Nisije nikambatua mtu hapa bonge la bawa akadondosha jino mwanangu, tukapishana njia tofauti tukakimbizana. Tuelewane hapa.
Unijue. Utanibatua kwenye kiuno changu babu, ninachotaka mimi hela yangu babu. Nataka hela yangu. Hey.
Ha? Wajiona mshindi na njaa kwenye mwili wangu. Sasa sikiliza mwanangu. Mimi hela yako nayo sijakudhulumu Mamude. Kwa show yako ulionipa mwanangu muda wote kipochi manyoya anachezea. Mimi mchanganyo wako ndio ulionichanganya na vitu vyangu ninavyokula mwanangu kajikuta nimesizi nilivyochomoka nikachomoka mazima. Sasa hela yako mimi nayo kwenye simu hapa. Cha msingi na cha sekondari. Mimi na wewe na huyu kishebedengo mwenzako cha kubanga huyo. Anaisha huko kama kakopwa yeye. Twende kwa wakala. Kakutolea hela yako nikukabidhi tuachane.
Hapo muongea la maana twende.
Haya ndo maneno.
Twende babu we.
Usinishike na udhu nini?
Maana mwanaume kama anakuwa kama baridi kama nini? Ah, ndo maneno sasa. Hapo umenena. Tunaga shombo babu, tutaka siku nyingine nakupa.
Hatuna kazi mbovu sisi ndo tuna mjini msingi kiuno babu.
Hela.
Zamu ijayo wewe basi, maana una kielele kama umekopwa wewe.
Mume wangu, mimi nina wazo.
Wazo gani?
Mimi naona kabisa wewe hutaki Kichiriku aendelee kuishi na mwanao. Kwa nini usimpe muda Ndasa wa kufanya visa ili aweze kuachika ndo aolewe tena, kuliko hiki kitu ambacho unataka kukifanya? Mimi naona kama unataka kumpa mzigo tu.
Sasa hapo mzigo uko wapi? Kwa dunia sasa hivi, kwa binti aina ya Ndasa kweli atakosa kuwa na mabwana tofauti tofauti? Mbona inaonekana ni jambo la kawaida tu. Kwa hata kuniambia mimi Ndasa achepuki, ana wanaume wengine nje. Sasa ili kuepukana na dhambi ya kutafuta michepuko, bora tu tumuozeshe kwa mwanaume mwingine awe na waume wawili. Mimi sidhani kama kuna tatizo hapo.
Sawa. Sasa itawezekana vipi? Yaani ataishi nao vipi hao wote wawili?
Mimi nadhani hiyo ndio changamoto ambayo mnaihofia. Lakini mimi niko vizuri na nimejipanga katika hilo eneo. Halo. Wa alaikum salam. Nani mwenzangu? Ah, Bwana Mshenga. Karibu bwana. Ah, sawa, haina shida. Nitakutumia maelekezo. Ah, karibu sana. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi mke wangu, mimi nimejipanga, niko vizuri.
TIMBWILI, TIMBWILI, TIMBWILI.
Yajayo kwenye tamthilia ya TIMBWILI.
Sidhani kama hiyo ndo njia sahihi. Kwa mganga?
Umependeza sana mume wangu.
Hivyo vyote ambavyo umevizungumza kwangu mimi havina umuhimu sana.
Kwa hiyo mimi mwizi, si ndio?
Ndio. Eh? Mchepuko na mwizi hawana tofauti. Tofauti yao ipo katika kile kinachoibiwa.
Mimi nikirudi nikakuta mmeondoa miguu hapa, nikija na wachinja.
Ndio kwa sababu ya mkopo.
Kwa hiyo sijakuelewa. Unamaanisha unataka nyeti mbili?
Umependeza sana mume wangu.
Nashukuru sana mke wangu, lakini shukrani zote zije kwako, sababu wewe ndio designer wangu.
Haya, basi ngoja nilipe hongera kwa kukupendezesha. Haya, wahi wahi kazini usije ukachelewa kibarua kikaota nyasi.
Mbona kama unanifukuza?
Wahi kazini.
Umewahi kusikia wapi kazi ya saluni na utanyasi? Mimi napata kipato kutokana na watu naowanyoa.
Haya, sipati kinyozi, yani kwa jinsi ulivyotokelezea, mtu asiokufahamu akikuona anaweza jua sijui unafanya kazi ofisi gani.
We nicheke tu mke wangu. Jana tulikuwa na miadi ya kutoka lakini hatukufanikiwa. Vipi kama tutatoka leo? Vipi, mbona umebadilika?
Mume wangu, kama nilivyokuambia jana, kwa sasa nahitaji utulivu na muda wa kutosha ili kuhakikisha natatua changamoto zangu. Wewe nivumilie tu, tutatoka wiki ijayo.
Sawa, nimekuelewa, lakini sipendi uwe hivyo.
Sawa.
Privacy.
Haya, kwaheri.
Ah, poa. Baadaye nikirudi kuna mchezo nitakufundisha.
Kibena, ukifuata ushauri wangu kila kitu kitakuwa sawa na utatimiza malengo yako, shoga yangu.
Moza, sidhani kama hiyo ndo njia sahihi. Kwa mganga? Kweli Moza? Mimi siwezi kwenda kwa mganga kisa mapenzi.
Acha kujishaua na kuona mapenzi hayana maana, wakati kila siku kawi kulia, kila siku namlilia bwana wako. Leo hii nakupa mchongo najifanya mbogo. Shauri yako.
Sikatai, nampenda sana Maliki. Na sio siri, inanitesa sana anavyokuwa ananikataa. Lakini mimi sijawahi kwenda kwa mganga na simjui mganga. Isitoshe, waganga wengi wa mjini ni matapeli.
Acha kumaliza maneno. Hapa mjini waganga wamekaa hivi. Yaani nitakupeleka kwa mganga shoga yangu, utafanikiwa. Wewe unataka kuolewa wewe? Yaani utaolewa, nitakupeleka huko. Yaani unaenda leo, kesho unaolewa.
Unayoyasema ni kweli? Sio anajichanga visenti vyangu alafu mwisho wa siku mambo yanakuwa meusi.
Kwa niamini au?
Kijana wangu Maliki, mbona uko kinyonge baba? Naona hatukai tukayajenga tukapanga chochote. Lakini mke wangu, ninachozungumza hivi, ili jambo mimi nataka nilifanye liwe kubwa, liwe zito. Unajua maandalizi yangu mimi nimekuwa kama mngazija vile. Wangazija wakiandaa jambo lao linakuwa jambo. Maana kama vile Marehemu Chuchu, Msadiki Abdallah, kama vile wakina Nishati, wale wangazija ukiandaa jambo linakuwa jambo jambo. Sasa nataka hii nchi isimame hii. Maja Bey, mtoto wa Oysterbay, Shaksia jini la Kipemba, mtoto wangu Maliki anaoa. Nataka waondoke watu mashuhuri. Nataka hapo nimdondoshe Mheshimiwa Pondeza, mbunge anaotawala punda na binadamu maeneo ya Kilima hewa Zanzibar. Nataka nikuteremshie Beni la Bolafia au Tokulanga, au nataka kule Tanga kwa wakwe zangu, kwa wajombawe kule nikakuletee Mdomange. Ungoma kiboko atawase wataya wataya ndomange ingoma nzebwela ayeyeyeye. Mdomange unatiririka.
Sema chochote unachokihitaji. Sasa kuhusu mambo ya kula, nataka niwapige na biliani. Nataka wale tu wale, wasaze, wanywe, lakini vinywaji vyepesi. Na kuletea mabingwa wa biliani kule Zanzibar, Malindi kule Tausi kwa mapaka au passing show inapigwa biliani pale Malindi. Hao ndio wenye asili ya biliani. Hao ndio washiri walioleta biliani bara. Sasa mwanangu wewe tu. Toka mwanangu.
Alo raha.
Baba, hivyo vyote ambavyo umevizungumza kwangu mimi havina umuhimu sana. Mimi ninachokihitaji kwa sasa ni ndoa tu. Kwa hiyo hata kama itakuwa kimya kimya, kwangu mimi ni sawa, muhimu ubani tu.
Maliki, umechanganyikiwa wewe? Uko sahihi haya maneno unayoongea? Hivyo mtoto wenyewe ni mmoja, eh? Alafu leo uoe kimya kimya, itawezekana kweli? Jambo hilo sitaki kulisikia na haiwezekani kwangu. Mimi naenda kwenye shughuli ngapi za watu, natoa mimi hela huko, natunza, nafanya kila kitu. Mama yako unanijua nilivyokuwa mama wa matashtiti, eh? Watu wote wanajua eti mwanae Maliki anaoa na muozesha kimya kimya, itawezekana wapi?
Wakati mama pambe.
Mimi mama pambe, kila mtu mwenye shughuli yake naenda ninamtunza. Kwa nini mimi sifanye sherehe kaja kutunzwa? Kwangu hilo silitaki kulisikia. Nataka nifanye shughuli na mimi nilipwe fadhila zangu.
Na wakati mamako pambe. Mamako pambe, mamako kafanya mengi ya watu, katunza wengi. Sasa kwa nini na sisi tusitunzwe? Nataka hii misuli ya maskati iteremke, mtunzwe.
Basi mimi labda niseme kitu kimoja. Mama, wewe ndio utajua mimi mwanao nifanyie sherehe ya aina gani. Alafu utakachokipanga utamfikishia na baba hapo. Kwa hiyo nyinyi ambacho mtakipanga mimi nitakifanya, kwa sababu mimi muoaji nipo. Ila kama tulivyokubaliana, hili jambo nataka liende haraka iwezekanavyo.
Hilo halina shaka, mradi baba yako yupo na mimi mama yako nipo, shughuli itasimama. Sisi hatujafa bado. Kwa nini nataka kufanya shughuli kimya kimya? Nataka akaunti zetu zote ziishe kwa ajili yako. Umenielewa vizuri?
Mwanangu, kwa hili tulia, unachokihitaji. Nataka ilindime hapa iliwe biliani. Naleta hapa watu wanataka wasaze wale biliani. Tonge nyama, tonge mbatata, tonge nyama, watu wajisikie wale biliani. Hey, mambo yatiririke, nikuletee watu. Mimi nina watu. Kwanza siku hizi babako wanangu wananisahau sahau sana siku hizi. Simu haziiti mke wangu. Yaani nimefifia, wakina Lamata wanioni, wakina Mbulu wanioni, wakina Ngonoma wanioni. Watu wa maarufu wote hata simu haziiti, wakina Lamata, wakina Azizi, simu haziiti sasa hivi.
Tukifanya hii sherehe ya mwanetu, akishatuona watatuita mme wangu.
Kadi milioni kwanza.
Ndio.
Hawa watu wanaotaja mimi, hawa wakina nani Duma, kadi milioni, wakina Azizi Sanga, wakina nani Abdul Sanga, wote hao. Wafahamu wakina Gebu wa mtaa, wakina Faisal Mgaze, jamaa zako. Famasia. Harusi pambe baba.
Alafu wewe kwa nini unanipigia simu hadi usiku wa manane nikiwa na mke wangu? Manake nini?
Madebe, mbona unipi uhuru kama unampa mkeo?
Ha? Mbona swali rahisi sana hilo. Yule mke wangu lazima awe huru. Wewe ni mchepuko, ni mwizi tu.
Kwa hiyo mimi mwizi, si ndio?
Ndiyo. Eh? Mchepuko na mwizi hawana tofauti. Tofauti yao ipo katika kile kinachoibiwa. Mchepuko wewe unaiba, uondoke na kidhibiti. Ila mwizi akiiba anaondoka na kidhibiti. Tofauti yake iko hapo.
Sawa, niite vyovyote unavyotaka. Ila kumbuka mimi na wewe wote ni wezi, tunamwibia mkeo tu.
Sasa hapo umenielewa.
Sawa, tuachane na hayo. Mpenzi wangu, mimi nakuhitaji leo namna wewe. Alafu na mazungumzo nyeti nataka tuongee.
Kwa hiyo sijakuelewa. Unamaanisha unataka nyeti mbili?
Nyeti mbili? Kivipi?
Wewe si umesema unataka tukutane. Maanake mimi nawe tukikutana tunakutanisha nyeti. Alafu umesema una mazungumzo nyeti na mimi. Sasa nyeti ile na nyeti hii vikikutana ndio inakuwa nyeti mbili. Hiko ndicho nilichokuwa namaanisha.
Sawa, acha niamini kama unavyotaka wewe.
Basi we baadaye, kwa sababu sasa hivi kuna mpango wa hela naofuatilia, ukikaa sawa nitakupigia.
Sasa sema utanipigia alafu ujizime data ujifanye umesahau. Na kufuata huko kwa mkeo.
Kusoma umegoma, una mimba,
Ila kuhangaika huko. Sasa binti kama mimi kuangukia kwa yule mzee. Tayari.
Mikopo mtaani, ndoa mashakani, biashara mili yenu.
Wewe chura. Zena yuko wapi mwanangu? Maana tangia niamke asubuhi sijamtia kwenye mboni zangu. Vipi?
Zena kaenda dukani mara moja, nimemtuma pochi.
Ah. Sasa Zena akirudi mwambie kamkubwa na shida na sisi. Kwa hiyo tusitoke hapa nyumbani.
Sawa, nitamwambia.
Vipi? Jana hakuna mtu yote alokuja na niulizia hapa ndichi?
Alikuja Rose kuulizia, nikamwambia umetoka. Lakini naona akaondoka amechukia. Kwani una shida naye?
Ah, hiyo sio kazi yako mwanangu. Kikubwa taarifa. Huyu Zena akirudi, mwambie brother akasema tusitoke maana ana shida na sisi. Mimi nikirudi nikakuta mmeondoa miguu hapa. Nikija na wachinja. Umeelewa?
Haya, sawa.
Mtaani kwetu matimbwili yamejazana, madada kutwa kucha kugombania mabwana, wengine wanakopa na biashara hawana.
Yaani ukijamaa sijui anajikuta nani. Yeye kasharibikiwa huko kazi kutubanabana tu hapa.
Siku ya kudaiwa timbwili lake ni noma.
Tena anajikuta kama malaika.
Upendo wa baba umemponza wake mwana, kaolewa ndoa mbili, huyu baba kweli noma.
Kione kwanza.
Baba kati ya mimba mwanafunzi mdogo sana, anaambiwa atoe lakini baba kagoma.
Ah, mama mjasiriamali huyo.
Nipo jamani, karibuni.
Kwa leo unaonekana konki shoga yangu.
Ndio hivyo, nipo napambana. Si unajua tena mambo ya vikoba. Hapa nikizubaa nitadhalilika mwanzo kunicheka.
Yaani we Chiku, unashangaza kweli. Yaani mkopo mmoja unakuweka leo juu juu. Jesi wenye minne na ukitazama tuna hata biashara.
Nashangaa rejesho lenyewe moja, rejesho 18,000 tu la kushinda.
Jamani, kwenye utafutaji kila mtu na njia yake. Mimi njia yangu paka nienyeke na mimoshi ndo nipate hela ya rejesho. Si mmenielewa? Na mimi hapa sijamzungumzia yake wala Rose.
Ushaanza porojo zako. Si tuna shida. Tukopeshe fungu moja la samaki hapo, tukalie ugali. Kesho jioni tutakupitishia hela yako.
He, kumbe gia zote huko mmedondeka kwenye mkopo. Sawa, nakupeni, lakini nyinyi wenyewe mnaona msingi wangu mdogo. Sio nawakopesha afu mwisho wa siku tunaanza kusumbuana kwenye kudaiana. Na wewe taratibu basi.
Na wewe
Saa 1000 si tushinde sisi. 1000 hela ndogo sana kwetu.
tuwekeni hapo basi.
Samaki wenyewe wa mkopo na kuchagua mnachagua.
Japo na kipilipili hivi sawa.
Nashika na shika pilipili hamna.
Na kwa sababu tuna kopo.
Hao ndio kwa sababu vya mkopo. Haya mama mwenye nyota ya moto, endelea kuhangaika. Si ngoja tukadai.
Tuondoke udugu wangu.
Ah, karibuni. Watoto wa kike bwana, kujishughulisha hamuwezi, kazi kudanga tu. Kama 1000 la ndogo mbona hamna? Haya, mimi nipo, acha nione kwanza itakuwaje.
Wewe. Mimi nakwambiaje, umtaa sasa hivi umeharibika. Yaani nasema umeharibika sio maneno. Juzi kati hapo kulikuwa na kigodoro. Kigodoro hicho mwanangu kilinoga. Yaani nakwambia niliona vitu hatari. Hicho kigodoro mwanangu kukaa na makundi haya mawili. Kuna kundi moja linaitwa Pita Usemwe, jingine linaitwa Msingi Kiuno. E bwana we, kulikuwa na mbuno hapo, asikwambia mtu. Yaani mbuno ya kwenda kulia, mbuno ya kwenda kushoto, mbuno wa katikati, wale wa vyura sijui. Usiniambie, nakwambia inafika stage nilikuwa na chaji betri mpaka chaji inamwagika. Yaani nashangaa inamwagika, chaji inamwagika. We baba we, hey.
Oisha Mashauzi, unaongea nini wewe? Unamuelewa mwanao Dennis Harmonize na maga miuno hapa? Asikiliza nikupangilie ndombolo. Mimi juzi kati nimeenda zangu Bagamoyo hapo mpaka Shanga 60. Nikadondoka mjini Shanga 60 pale nikakutana na mchumba mmoja alionyooka. Kwa mrembo wa kwenda, mtoto mzuri. Nikamwambia mama mtu vipi kimazingira, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa. Au sio nilikuwa na madusko yangu mfukoni. Oh, mimi nataka hela. Ah, nikicheki mnyamwezi mfukoni nina fuba, nimetoka kumkanda ng'ombe muda sio mrefu. Nikamwambia baridi, unataka madusko gani? Oh, kimazingira ongezie fuba. Oh, shega, nikamchukua mchumba mimi nikadondoka naye mpaka mtaani Buza. Nikafika naye mpaka Mageto Boy. Nikaingia naye ndani, nikaingia kipindi cha kwanza, piga sana kipindi cha kwanza kilipiga sana. Au sio? Goma likaenda mpaka kipindi cha pili. Mimi si unajua naunganishaga muda mwingine. Nikapata mizungo yangu ile ya Ya ganja nikaunga kipindi cha pili kidogo, nimepiga spampo mbili tatu, oh, mimi nataka kwenda chooni. Nataka kwenda chooni. Mimi nikachukua do langu la maji na kopo huu mpaka chooni. Au sio? Nikamtoa mchumba, nikiendelea kidogo, oh, baby chooni. Chooni baby. Chooni. Nikamchukua mchumba mimi mpeleka chooni. Yeye ile kikilikaka, lakini nikamaliza vipi ndi langu la pili bali bala. Bali balafu nikamtia fuba lake kaondoka.
Oi.
Mchumba kaletea dharau juu on time moja mimi hakuna mchumba ambaye kasha kuniletea dharau. Aniambia wewe kanitumia message yo, mimi nilikuwa na mjanja nikakuchukulia wewe stompa, kumbe mwanangu wewe kiazi tu. Kwa sababu gani mchumba? Oh, wewe unapiga mguu mmoja miguu yote uendi. Nikaona hizi dharau one time moja, lakini nimemlizisha mwenyewe, milio ilikuwa mingi siku hiyo juu.
Wangu ninja. Sasa wewe hapo usichokelewa kitu gani babude? Yaani yule demu katumia njia hiyo ya tafsida kupunguza ukali wa maneno, lugha ngumu kidogo, ili kuweza kufanya utambuzi kujua je, wewe unatumia hizo njia au hutumii. Yule mtoto alikuwa anataka mchanganyo.
Ah. Kumbe mwanangu ndo maana kanichukulia kolo eh. Kanichukulia so afsa. Hajui kama ndo michezo yangu vitu ninavyovipenda. Mimi nikajifanyia siku ya kwanza nijifanye mchungaji, nikachukua ese langu nikalitupa chini ya uvungu, limpe upako. Mimi nitamsaka baridi. Mimi nimechukulia uchungaji tu ujue. Mimi mpaka nimemwachia. Nimechukulia uchungaji wangu tu. Ila baridi atavagaa tena.
Babukaji wa ninja,
Wa.
msiwe kama watu ambao hamkai Buza. Yaani mtaa wetu umeharibika wanangu. Yaani 90% za mademu au kubuza kwetu huwezi kuwatofautisha kati ya mkubwa na mdogo.
We.
Ngoja ngoja. Sasa unamaanisha nini? Yaani unajua umenichanganya. Sijakuelewa, hebu niambie unamaanisha nini ndugu yangu?
Inamaanisha hivi, enzi zetu sisi zamani, yani kizamani, enzi ya kama miaka 60 hivi, kama sio 60 kwenda 72, tulikuwa tunaijua tofauti ya kubwa na ndogo. Yaani kulikuwa na tofauti kubwa kati ya kubwa na ndogo, lakini kwa sasa hivi hamna tofauti kati ya kubwa na ndogo. Unaweza ukaifata kubwa ukakuta ndo iko ndogo, afu ukafata ndogo ndo kaikuta iko kubwa.
Da mwanangu Eriki, sasa hivi dambo limekuwa gumu sana yani.
Mwanangu yani hatari. Na umeme mwanangu, yani na kipengele kimoja wiki ijayo sio itakuwaje?
Yaani huwezi kuamini leo mimi kuna mteja nimemnyoa na kiwembe.
Sasa si bora hata wewe nahisi umepata kidogo kitu. Mimi nina nini sasa hapa? Yaani nakwambiaje, na nina kipengele kimoja nisipokifanikisha wiki ijayo, ukisikia muona nimelala nje, yani familia nimeiacha mzee, usishangae. Mwenye nyumba hajulikani anacheka muda gani, ananuna muda gani, anataka chake tu.
Hapo pagumu mwanangu. Shida yako mwenye nyumba yako naye anategemea nyumba peke yake, hauzi hata ice cream, ache kusumbua wapangaji.
Ndo maisha mwanangu. Kusema nihame pale siwezi kuhama. Nitahama nitaenda wapi kwa kipindi hiki sasa hivi?
Pole sana mwanangu, ila mimi nina changamoto.
Changamoto gani?
Mke wangu aliitwa na babake. Toka amerudi simuelewi kabisa, ni mtu ambaye hana furaha. Na nikimuuliza anasema ana mambo yake binafsi.
Mambo binafsi.
Yaani mimi mwenyewe nashindwa kuelewa mambo binafsi yapi.
Sikia nakwambia ndugu yangu. Hakuna mambo binafsi. Nakwambia hamna mambo binafsi. Hayo mambo hata mimi yapo kwenye familia yangu sasa hivi. Kila siku nagombana mke wangu. Yaani ninavyokuambia hapa, leo asubuhi hii tumegombana. Uliza kisa sasa. Eti kwa nini sihudumii familia yake? Sasa mimi namuuliza, nimekuoa wewe au nimemuoa baba yako, nimemuoa mama yako au nimeoa wote familia nzima? Ajibu, wewe utakuwa usaidie familia yangu sababu wewe ushakuwa kama mwanafamilia. Au mwanangu unahudumia kwenye familia yako?
Mimi nafikiri mimi na yeye matatizo yetu ni hayo hayo. Kwa sababu baba mkwe wangu ule mzee Madebe anapenda sana hela. Umeme huo umerudi mwanangu.
Sasa hapa mwanangu hapa afadhali kidogo sasa unapata. Sasa mimi najiulizaga hivi Au TANESCO wanaishi wapi? Nyumbani hawana familia au? Kwa sababu toka asubuhi umeme hamna. Umeelewa? Sisi watu kama sisi raia tunafanya kazi toka asubuhi hatujapiga kazi. Eh? Tuna survive vipi? Wao au sababu wao kwenye ofisi zao kuna umeme mwanangu.
Cha kwanza mimi nahisi TANESCO wenyewe wanatumia generator. Alafu hawa wanaopikia majiko ya umeme hawa.
Ai na mwanangu wao ndo watoboi. Kwa sababu mimi nikwambie kitu. Kazi yao ni umeme. Na umeme ndo kama hivi. TANESCO wamekata asubuhi wanarudisha jioni. Wewe wataishi vipi? Watasurvive vipi mzee? Hebu niambie wewe kama wewe.
Changamoto. Ila tuna changamoto kubwa sana ndugu yangu.
Yaani mwanangu ukisikia kama unazijua zile nyimbo za zamani wanaimba wanasema mwanaume ameumbwa mateso. Ujue ni mateso mzee, ndio maisha ndio kama hivi sasa.
Mimi bwana, barua nimeipokea na sitachelewa kuwapa majibu yenu.
Sawa, lakini hapo kuna jambo kidogo la kusisitiza. Kwa sababu muoaji anachotaka hili jambo liende kwa haraka sana. Na ikiwezekana hata wiki ijayo sisi tuje kuoa.
Wiki ijayo? Yajayo kwenye tamthilia ya Timbwili.
Kama ambavyo wewe unakataa wanaokutaka, na mimi ndio hivyo hivyo nakukataa, kwa sababu sina hisia na wewe hata kidogo.
Tangu umenioa mpaka sasa hivi baba yangu hajawahi kula hata senti yangu.
Yeye anavyodai baba yako kwamba amehakikisha mpango kazi wake unakuwa sawa na ili jambo litaenda vizuri kabisa, hamna kinachoharibika.
Nyeti ya kwanza ushanipa. Asante. Haya, nipe nyeti ya pili sasa. Ha? Hivi ndio vyakula vya kuleta ukweni?